Mlango huu ndo mlango walokorogeka wale jamaa wa Kipumbwi. Kumbuka tuliwahi kwenda Kipumbwi kule, kuna mabwana wawili kule wanajiita, mmoja ajiita Mungu wa Kipumbwi, mmoja Mungu wa Handeni. Nakumbuka story eh? Mpaka mmoja ameandika kabisa ndoo yake ya kubebea uono, Mungu wa Handeni. Kwa nini wanafanya hivi? Eti hoja zao wanasema kwa sababu Mungu si jina katika majina ya Allah, kwa aweza kujiita yoyote, au aweza kumuita hata nguruwe tu au mbuzi ukamwita Mungu, kwa sababu si ismu min asma'illahi ta'ala. Taban ni kweli katika asmaullahi alhusna hakuna neno Mungu, hakuna neno Mungu, lakini neno Mungu ni neno la Kibantu, ni ismu, ni jina la Kibantu. Hawa Wabantu ambao ndio Waswahili wakisema Mungu wanakusudia nini? Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu sio kwa ukenda tu. Na hapa twasisitiza watu wasome, elimu ndogo udhia, yaani ukisoma kidogo utapata maudhi tu. Sasa hawa ndugu zetu Allah awaongoze, sijui sasa katika hali gani, kwenye mlango huu walikengeuka, yani hawakuelewa vizuri. Kweli Mungu si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini neno Mungu neno au ni ismu, ni jina, ni nomino katika lugha ya Kibantu. Nomino ya aina gani? Katika lugha ya Kiarabu kuna ismu, kuna nakira na kuna maarifa. Hii kama lugha ya Kiarabu Mungu maana yake ni nakira, ni nakira. Ukisema Mungu kwa lugha ya Kibantu tukafungua kamusi tukaona maana yake Mungu ni kila kinachoabudiwa, ni kila kinachotegemewa na viumbe au mtu fulani au kiumbe fulani ategemea kimfanyia haja zake na shida zake, ndiyo Mungu. Kwa kuna Mungu wa kweli na kuna Mungu wa uongo. Kama vile neno baba ni neno la enea, shai'u fi jinsihi, baba. Lakini wewe Mwalimu Musa, baba yako aitwa baba, ha? Sio, mshaelewa? Umeelewa bwana? Baba yako aitwa baba, ana jina lake, lakini mtu akitaka kujua jina la baba yako atakuuliza jina la baba yako nani? Sio, umeelewa? Sasa kwa vile jina la baba sio jina la baba yako, kwa hiyo hata paka unaweza baba. Sasa ni akili kweli. Jina hili neno Mungu sio jina la Allah, lakini neno hili maana yake Mungu ni anayeabudiwa. Kwa kuna Mungu wa kweli na kuna Mungu wasiokuwa wa kweli. Akiwa ni Mungu wa kweli ndio Allah ana majina yake. Sasa vipi wewe ujiite Mungu? Maana yake Kiswahili chake wewe ni muabudiwa. Sasa uwe wa uongo na ndio hakika, huwezi kuwa wa kweli. Hili ni jina tu. Ndio mimi nikawaambia kule, mbona ukuandika shoga wa Handeni? Kwani shoga ni katika majina ya Allah? Kwa kila ambalo si jina la Allah waweza kujiita. Ni watu bwana. Hebu tusomeni, tusiwe na hamasa kwenye mambo ya dini. Sababu ukiwaona wale watu, ukitizama ndevu zilivyopendeza na suruali na kanzu zilivyopunguzwa vizuri, unaweza kujua ni watu wa sunna. Kumbe hamna kitu bwana. Kwa majina ya Allah ni tauqifia. Hatusemi kwamba Mungu ni katika majina ya Allah. Sisi hatusemi hivyo. Hatusemi. Unaelewa vizuri? Kama vile neno rais laenea kwa marais wote, lakini rais wa Tanzania ana jina lake. Sasa huwezi ukatokea tu, yani mimi kifano wa mwalimu wa shule tujiite mimi ndo rais wa Tanzania. Rais, kwa vile rais sio jina la huyo mkuu wa nchi. Kwa wewe waweza ukajiita tu rais. Hii neno lina maana yake, hili jina lina maana yake, ajiiti yoyote. Au mbona hakuandika mbwa wa Handeni? Sielewa. Kwa majina ya Allah ni tawqifia, sifa za Allah ni tawqifia, na af'alullahi ni tawqifia.